Ni fujo, vurumai na vurugu na hali ya kutokuelewana zimezuka katika mkutano wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Monduli.
Naomba mtulie wajumbe.
Sababu kuu ya fujo, kutokuelewana na vurugu zinazoendelea katika mkutano huo inaweza kuwa ni wajumbe wa mkutano huo kutokuwa na imani na katibu wa CCM wa wilaya hiyo ya Monduli, ndugu Rukia Omari, na hivyo kuwataka ama kuzitaka mamlaka husika zimhamishe katibu huyo ili kuwepo na utulivu na kuelewana katika wilaya hiyo ya Monduli.
Na kwa sababu imani imeshuka kwetu kwa katibu wetu, ni lazima ngazi husika ziwajibike kutuletea katibu. Kwa sababu kwa nini tunang'ang'anizwa katibu tu huyu? Kwa nini huyu tu? Kwa nini iwe ni huyu tu?
Nisikilizeni, funga hoja ya katibu, funga hivi. Wajumbe wamesema katibu akiendelea kukaa hatutaki kikao cha halmashauri kuu. Sasa unahitaji nini tena?
Kabisa.
Wajumbe wamesema.
ChazBeda TV ilimtafuta mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli Mheshimiwa Capriano Kadogo ili kuthibitisha habari hizi, na alikuwa na haya ya kusema.
Halo?
Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri,
Naam.
heshima yako mwenyekiti.
Asante bwana, mimi nimekuta namba nimepigiwa hapa, sijajua hata nani. Nilikuwa nimeacha simu na kwenye gari.
Ah, pole pole, unaongea na mwandishi wa ChazBeda TV.
Ndio.
Kuna hizi tuhuma zimeenea katibu wako akitoa, kwa sababu tukataka tusikie kutoka kwako hizi habari kwamba umeanza kampeni mapema ya ubunge anazosema katibu wa wilaya.
Sasa kampeni nimeanzaje sasa? Sababu hapo sielewi, kwa sababu mtu anaposema mtu ameanza kampeni, what do you mean?
Anasema kwamba unapita pita kwenye kata na kuanza kuhamasisha kuhusu ubunge, kwamba unataka ubunge.
Mimi si mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli.
Ndio.
Sasa ninapofanya ziara, unajua hii ni kampeni au sio kampeni. Lakini sambamba na hilo ni kwamba utaratibu wetu wa chama uko wazi tu kwamba ni chama ni vikao, na mimi sina sababu ya kujibizana na mtu kwenye vyombo vya habari kwa sababu chama ni vikao.
Ndio.
Najua taratibu, najua itifaki, na ukizingatia kwamba mimi nimeshawahi kuwa mwenezi wa mkoa wa Arusha, kwa hiyo kanuni najua.
Ndio.
Sioni sababu ya kujibu chochote. Kama yeye amesema ni yeye amesema, lakini mimi najua kuna utaratibu wa chama, chama ni vikao, na kama kuna tuhuma hizo amesema, basi chama itathibitisha kwa kupitia vikao. Mimi sina cha kumjibu, na namjua yeye ni katibu, anajua itifaki, anajua taratibu. Kwa hiyo mimi sijui, mimi nimesikia, hata mimi nimesikia, kwa hiyo wala sikutaka kufuatilia.
Na anasema kwamba nyie mnamtuhumu kwamba na wewe na mwenyekiti wa wilaya kwamba anambeba mbunge aliyoko madarakani Fred Lowassa.
Unambebeje mtu ambaye yuko madarakani, unambebeje? Kwani kuna kampeni zinazoendelea sasa hivi? Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri, yule ni mwenyekiti wa wilaya, yule ni mbunge. Ni vitu viwili tofauti. Wewe unaposema, najua hebu aende kwenye hoja, kwa sababu mimi si, yaani ndio sababu sitaki kuzungumza, kwa sababu sijui anachokizungumza, kwa sababu chama ni vikao na taratibu.
Ndio.
Kwa hiyo yani nashangaa, yani najua kitu kinanishangaza sana kwamba sijui nini kimempata, lakini anajua kanuni, anajua utaratibu, kwamba taratibu zetu za chama, kama kuna jambo lile ambalo kimsingi halijakaa sawa, kuna vikao, basi full stop.
Manake kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari anakutuma wewe mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mwenyekiti wa chama Wilson Lengima.
Nimesikia. Kwa hiyo sina sababu ya kumjibu kwa sababu najua itifaki ya chama chetu.
Ndio.
Chama chetu ni taratibu na kimsingi utaratibu unaofuata ni kwenye vikao. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kumjibu.
Na pengine mheshimiwa Kadogo, labda kwa faida tu ya watu mbalimbali, utakuwa na nia ya kugombea ubunge wakati wa ukifika?
Sina sababu ya kumjibu. Mimi sasa hivi bado sijasema chochote na bado sijazungumza chochote, na hakuna mahali popote nimezungumza. Wilaya Monduli, natembea vijijini, nasikiliza kero, na chakagua miradi ya maendeleo kwa mujibu wa taratibu, na kaa. Yaani sasa hivi hapa nilipokaa nimekaa niko na watu karibu 10 tunazungumza. Sasa wewe utasema mimi nafanya kampeni? Kwa hiyo mimi nasema si Chama chetu kina utaratibu, wakati ukifika chama ikitoa fursa, hapo ndio utanioji kwamba hivi unataka, mimi nitakuwa na jibu la kukupa. Lakini kwa sasa hivi nafasi na mtu na mimi na nafasi. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi sizungumzia chochote kabisa. Kwa hiyo nimeshangaa kwanza hizo tuhuma. Mimi niache tu kwa sababu utaratibu wetu wa chama sio kujibizana kwenye vyombo vya habari.
Labda la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, wewe kama mjumbe wa kamati ya siasa, hivi karibuni kikao cha halmashauri kuu ya wilaya ilitokea vurugu na wajumbe wakionekana kusema kwamba hawamtaki katibu wa wilaya. Wewe hili unalizungumziaje?
Unajua, kwanza la kwanza muelewe kwamba vyama ni vikao.
Ndio.
Kama kuna jambo lolote limezungumzwa ni kikao, ni ya kikao.
Ndio.
Mimi sina comment yoyote kwa sababu ni ya vikao, na mimi sio mwenezi wa wilaya ambaye naweza nikawa msemaji au naweza nikawa mwenyekiti wa wilaya. Chama chetu kina utaratibu ya jinsi ya mtu kuzungumza. Kwa hiyo mtu anazungumza ambacho ameeleza chama kusema. Hausemi tu kwa sababu umewiwa kusema. Unasema kwa mujibu wa kanuni, unasema kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo mimi kimsingi najua kulikuwa kuna kikao, full stop. Kama kikao kimekwendeje, kimekueje, chama ina utaratibu wake kusema na si vinginevyo.
Ambao katika wilaya yangu wapo watu ambao wanafanya kampeni za wazi na watu wao ni viongozi wa kiwilaya. Yupo mwenyekiti wa chama ambaye anataka ubunge na anafanya kampeni, lakini yupo na mwenyekiti wa halmashauri ambaye anataka ubunge pia anafanya kampeni. Hali iliyotokea leo ni kikao ambacho kimefanywa maandalizi ya kutosha kwa kuwapa watu fedha ili waje wasimamie msimamo kwamba tumtaki katibu. Lakini tukiwa kwenye kikao hakuna hoja yoyote ya msingi ambayo wameitoa kwamba katibu una 1, 2, 3, zaidi ya kusema sisi hatumtaki katibu, hatuna imani naye. Nikikwambia nimefika hapa tarehe 1 mwezi wa 6 2022, haikuonekana kama nina wagombea, lakini inatambulika leo kama nina wagombea. Nasemekana nina wagombea ni mgombea ambaye wanamsema ni mbunge aliyopo madarakani kwa nafasi yake. Mbunge aliyopo madarakani ni Fred Lowassa.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Monduli ndugu Wilson Lengima alikuwa na haya ya kusema kuhusu sakata hili.
Maneno eti ya kutafuta sympathy. Yaani huyu dada amenitesa bro.
Ai, see. Ai, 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 ai.
Wewe unajua mimi ni mwenyekiti wa awamu ya pili sasa hii. Umewahi kusikia vurugu kipindi chako chote ukiwa mwenezi?
Kwa kweli sijasikia.
Ni walikuja wakina Langaeli, walikuja wakina walikuwepo wakina Safina, walikuwepo wakina Mfanga, walikuwepo. Umewahi kusikia nikilalamika?
Sijasikia.
Si huyu dada ni shida mzee. Yaani ni changamoto.
Ai, ai, ai.
Wewe angalia tu hiyo clip. Mimi sijasema chochote, nilikimbiwa na kina hayo TV kutaka kunihoji, nikakataa, nikasema mambo ya chama hapana.
Hapana, ni kweli.
Mimi nimealika kaka halmashauri kuu kwa ajili ya taarifa ya utekelezaji wa ilani.
Ndio.
Kumbe alikuwa na bifu lake na makatibu kata.
Ai, see.
Sasa makatibu kata mzee, si imebidi sijui ndio wamehamasisha wenzao sijui ni nini, kwa sababu ya mambo mengi.
Yaani
Sasa unajua Beda kitu ambacho nashindwa kunani, nashindwa kujibu.
ndio. Kujibu. Ndio.
Naona kama nikienda kwenye ligi ya mitandao ndani ya chama tutakimeji, tutakichafua chama.
Ah, ni kweli.
Kwa mimi nikasema ni bora tu mimi acha tu mimi aniseme, lakini sijahusika chochote wala sijafanya chochote, kanitukana, kafanyaje, natafuta ubunge.
Wewe nyamaza.
Kwani 2020 Beda, wewe unajua mimi niligombea ubunge, uliwahi kusikia kelele?
Na sijasikia, kweli sijasikia.
Kwa nini iwe sasa hivi kwake?
Sijasikia kweli.
Haya, hii anavyosema mwenyekiti wa wilaya amefanya kampeni, yeye ana uhakika gani? Alafu mbaya zaidi hiyo ya Engaruka anasema tulikuwa kwenye msiba wa mama yake nyumbani. Juzi tu Kilipe anatembea pale anasema kama sio yeye, maana yake kamati yangu ya siasa ingewakata wenye viti wote wa vijiji waliorudi, kama sio yeye wasingerudi. Yeye ndo ana uchungu ya wilaya yetu kuliko sisi.
I see.
Sasa kama sio uchonganishi ni nini? Kwa hiyo ukipita mtaani wenye vitu wa vijiji wanakuchukia kwa sababu eti Rukia ndo aliwasaidia kurudi. Hiyo kweli ndio katibu anachofanya?
Anasaidia.
Pata mtu kama wewe namfahamu, namweleza wewe ni kijana mwenzetu, unafahamu machungu ya siku.
Kwenye ligi. Ni kweli.
Wewe unachofanya Beda ni kubadilisha tu. Leo ulikuwa mwenezi, kesho sijui nani, kesho sijui nani, leo sijui umeachwa kwenye hii, kesho huko kwenye hili. Sisi tuko ndani ya mkoa wetu huu.
Tuko kwenye.
Na hii ndo hali halisi ya kinachoendelea hapa Monduli, huku sababu kubwa ikielezwa kuwa ni uchaguzi mkuu wa 2025, hasa nafasi ya ubunge wa jimbo hili la Monduli. Hii ni ChazBeda TV. Usahau kubonyeza kitufe cha subscribe uwe wa kwanza kupata habari punde